Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wahamiaji 8 kati ya 13 wamefariki dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama baharini baada ya kukumbwa na dhoruba. Uongozi wa hospitali ya mkoa wa Tanga umekiri kupokea miili ya marehemu ambayo ilikutwa katika ufukwe wa bahari ya Hindi katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga.
Tulipokea miili 7 ambayo tayari ilikuwa ni watu ambao walikuwa wameshafariki kwenye tukio la maji, ambao mmoja ndo alipatikana na jina lake kwa ajili alikutwa na passport, lakini wale 6 hawajajulikana majina yao. Lakini pia jana tumepokea mwili mwingine mmoja ambao ililetwa na polisi. Na kwa hiyo maiti jumla zimekuwa 8. Tulipata wagonjwa watatu. Wawili hali zao zilionekana zinaendelea vizuri, wameruhusiwa. Lakini mmoja bado yuko wodini anaendelea na matibabu. Pia hali yake sio mbaya.
Wa Ethiopia 8 ambao walipata ajali ya baharini wakiwa wakisafirishwa kutoka nchi jirani ya Kenya, Mombasa, na kuja upande wa Tanzania katika bahari ya Hindi. Wavuvi na kijiji pale waliwaokota wakishirikiana na polisi na maafisa wa uhamiaji walioko pale eneo la Horohoro, walipokea hizo maiti 7.
Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limesema linawashikilia wahamiaji 5 baada ya kunusurika kwenye ajali hiyo kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Ilikuwa tarehe 22 mwezi huu wa 10 majira ya saa 1:30 asubuhi zilipokelewa taarifa kwenye kituo chetu cha polisi cha wilaya ya Mkinga kwamba kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi ambako kuna hoteli moja inaitwa Eagle Fish, ni hoteli ya kitalii, kwamba kuna wahamiaji haramu raia wa Ethiopia wako maeneo ya ufukweni lakini hawawezi kujieleza vizuri. Kwa hiyo askari wetu walifika pale na katika mahojiano aliweza kutambua kwamba hao ni raia wa Ethiopia, lakini pia walieleza kwamba kuna boti ambayo walikuwa wanasafiria imezama baharini na wenzao 7 wamekufa maji. Kwa hiyo juhudi zilifanyika za kuweza kufuatilia hiyo miili na kweli ilipatikana miili ya watu 7 raia wa Ethiopia ambao walikuwa jumla yao 13 kwenye hiyo boti. Ilikuwa inatoka eneo la Vanga nchini Kenya. Wao kwa mujibu wa maelezo yao walikuwa wanadai kwamba wanaenda South Africa.
Miili hiyo 8 imehifadhiwa kwenye hospitali ya mkoa wa Tanga na tayari askari wa uhamiaji wapo kwenye taratibu za kuwasiliana na ubalozi wa Ethiopia nchini ili taratibu za mazishi zianze.